Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com, na hapa na ripoti kutokea Jang'ombe Urusi. Tumefika hapa mara baada ya kusikia moja kati ya mkasa ambao unasisimua. Watoto wawili Hafiz pamoja na Abdul Hakim wameondoka kwa takriban siku 3, na cha ajabu zaidi watoto hao inadaiwa kwamba walikuwa wanaonekana mitaani, lakini familia yao ikitaka kwenda kufuata kwa ajili ya kuwachukua basi watoto hao hawaoni. Familia hii ilihangaika kwa muda wa siku 3 mpaka kuwapata watoto hao, kama mama mdogo wa watoto hao Aziza Machano anavyotuelezea tukio zima lilivyokuwa.
Kwa sababu hapa walitoka asubuhi, tuliwapa pesa za chai, hawakugombwa wala hawakutishiwa vibaya. Walipotoka hapa wakapewa pesa za chai ili wakatafute mikate waje wanywe chai, hawakurudi tena. Walipokuwa kurudi tena tukaanza kutafuta. Tukawa tuna wasiwasi wasiwasi wasiwasi, ikafika usiku saa 4. Ilipofika usiku saa 4 tukasikia tu kama walikuja hao hao, lakini hatukubahatika kuwaona. Na tulipokuwa hatukubahatika kuwaona, ikabidi ndo hatuna raha tena, hatukulala tena, tukatafuta kwa siku ile hatukuwaona. Tulipokuwa hatukuwaona tukakaa, ilipofika saa 8 usiku tukaja tukasikia simu inapigwa, inatokea Kwarara. Waliokotwa hawa. Ushanifahamu? Ushanifahamu? Waliokotwa Kwarara. Yupo babu mmoja tu anafanya kazi bekari. Alipoona mazingira kama ya saa 5 nini usiku. Alipoona mazingira ya saa 5 usiku, saa 5 kwanza aliwaona akawapita tu, walikuwa wamekamata na mikono. Sasa yeye akaona ni watoto tu labda wanacheza, lakini walikuwa katika mazingira kama ya kusinzia. Kwa hiyo yule babu akaenda zake bekari. Aliporudi saa 8 usiku akaja akakuta kwa mazingira yale yale ya kuwa wamesinzia, wamekamata na mikono. Baada
Yani hapo hapo Kwarara.
hapo hapo Kwarara yakaja akawakuta wamekamata na mikono.
Na watoto ni wangapi?
Watoto ni wawili, watoto wetu ni wawili na wote watoto wa kiume. Alipokuja akawakamata pale yule babu. Baada ya kuwakamata akawauliza, nyinyi vipi hapa? Mbona mlikuwa mko hapa muda mrefu? Wale watoto wakawa hawana la kusema. Mmefikaje hapa? Pia hawana la kusema, wamepigwa na butwa.
Kwa hiyo ina maana walikuwa hawezi kuzungumza au walikuwa na shida gani mpaka walikuwa wanaulizwa waseme?
Yani walikuwa kama wameghaflika kwa kile kitendo kilichowakuta. Lakini mwisho wa habari mmoja wapo aliweza kusema kwa sababu alijua namba simu ya babake. Kwa sababu babake anaishi hapa hapa Kwarara. Hapo hapo Kwarara njia 4. Kwa hiyo yule babu katika kumhoji wakaipata namba simu kwa mtoto mmoja babake. Itabidi yule babu awachukue awapeleke mpaka hapo kwa baba yao ndani. Yule babu akawakabidhi ndani. Alipowakabidhi ndani yule baba yao akalala nao vizuri tu salama usalimini mpaka asubuhi. Sasa baba yao kutokana kwa kazi zake anatoka mapema alfajiri, akaita boda boda yake akawachukua ili akawapa nauli ili wafikie mpaka njia 4. Njia 4 mpaka Mili 5 msikitini ili wapande daladala waje zao huku, akawapa nauli kamili na kila kitu. Sasa baada ya kurudi hatukuona tena. Ndo hapo ndo tulipokuwa tunaanza kubabaika na kushughulika kwa sababu tayari simu zilikuwa zishacheza huku kama watoto wanakuja zao huku. Lakini sasa tulipoteza mchana kutwa wakawa hawakurudia huku tena.
Kwa hiyo sasa ni nani ambaye alikuja kuwahadisia kwamba walifika huko na walikutwa na huyo mzee, au wenyewe walimhadisia baba yao alafu baba yao ndo akaja akawahadisia nyinyi?
Hapana, kwa sababu wale watoto hawakumhadisia kitu baba yao, isipokuwa yule bwana tu ndo alimhadisia yule baba yao. Kama niliwakuta katika mazingira ya kutatanisha, kwa sababu alikuwa kuanzia saa 5 amesinzia sinzia, yule babu akajielezea akaona labda mimi nilifikiria ni watoto hapa hapa tu, lakini baada ya kurudi kufunga bekari yake ndo akaja akawakuta washalala. Ndo akaja akawaamsha, akaja akawachukua.
Yaani wamelala barabarani.
Yani kama kwenye nyumba hivi. Kipembeni hivi, kama barazani tu hivi. Akawachukua katika kuwadarisi, ndo akapata namba za simu, yule mmoja akatoa kwa sababu kwao ni pale pale. Lakini sasa inavyoonyesha yule katika makimbizi yake alikuwa labda sijui kama ndo atakimbilia kwao, hakuiona nyumba kwa sababu sio mbali na pale. Lakini itakuwa inategemea na ile mazingira yao aliokuwa yaliwakuta.
Na hawa watoto labda wana umri wa miaka mingapi?
Mmoja 12, mmoja 13.
Mmoja 12, mmoja.
Mmoja 13.
Kwa hiyo ni umri ambao at least wanaweza kujitambua vizuri.
Wanaweza kujitambua, wanaweza kujielewa. Na huyo mmoja ni mrandaji sana. Sidhani kama atakuwa kapotea. Lakini itakuwa haya ni mazingira ya kutatanisha. Kwa sababu mji anavyofahamu si rahisi kusema kama labda ndo kapotea. Huyo mmoja kidogo anaweza kusema mji kidogo kwake ni tabu. Lakini yule mmoja sidhani kama atakuwa kapotea, kama itakuwa hapana namna.
Ndio. Okay, kabla ya kwenda mbali huko ambapo inadaiwa kwamba Kwamba watoto kuna mazingara ambayo wamefanyika kabla ya kwenda huko. Nataka uniambie kwamba ulituambia kwamba wameondoka siku tatu. Ina maana hiyo ambayo ulikuwa unaizungumzia ni siku ya kwanza.
Hiyo ndio ni siku ya kwanza. Siku ya pili tukaanza ndo kutafuta tafuta pale. Baada ya kutafuta tafuta, baada wao kupewa nauli kurudi huku, zikienda simu mbona hawajafika?
Baada yao kupewa nauli sasa kuondoka.
Wakati baba yao aliwatoa tokea kama saa 1 ili warudi zao, yeye aende zake kazini.
Na nyinyi mlikuwa mna hakika kwamba uhakika wanajua kurudi nyumbani vizuri.
Walikuwa wanajua vizuri kwa sababu huyo mmoja huwa alikuwa anatoka kule anakuja huku, mama yake akiwa yupo hapa, yeye huwa anakuja zake huko kwa sababu anasomea kwa skuli za kule kule wapi Kwarara.
Kabla ya kufika hapa, mmewahi kuzunguka labda kwa marafiki zao kutaka kujua na nini? Mmewahi kufanya hivyo?
Tulizunguka mote lakini tukawa hatukupata ushahidi. Lakini cha msingi zaidi tulichokuwa tukaja tukashtuka nacho kwa walikuwa wakionekana na majirani wa nje wa mitaani. Walikuwa wakionekana, mfano kama atamuona mtu nje huko majirani zetu, tukienda sisi wale watoto wanakuwa hawapo.
Sasa hiyo ni wapi? Ni hapa hapa.
Ni hapa hapa mtaani kwa sababu walikuwa wakionekanwa.
Okay, kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba baada ya kupewa pengine nauli na baba yao, pengine walikuja hapa, lakini wakati wanakuja ndo katika mazingira hao ambao nyinyi hamja.
Kwa sababu wao wenyewe binafsi yao walipokuwa wamefika, tulipokuwa tumewadarisi na kuwauliza, walisema kama hapa walikuwa hawaoni, wanaona bahari au msitu, kwa sababu walikuwa wanataka kuja hapa, walikuwa wanakuja, ndio maana wakawa wanaonekanwa. Lakini sisi kama na sisi tulizibwa tukawa hatuwaoni, kwa sababu walikuwa wakija tu hapa, kaka zao wakubwa wapo wakiwafukuzia, tukienda tunakuta hapana kitu, hatuwakuti. Lakini wao walivyojielezea kuwa walikuwa wanakuja hapa, wanafika mpaka hapa, lakini nyumba walikuwa hawazioni.
Kwa hiyo hilo zoezi likaenda ndani ya siku tatu, likafikia siku tatu.
Likafikia siku tatu zoezi hilo.
Sasa hizo siku tatu, baada ya siku hiyo, siku ya pili yake mlikuja kuwaona tena muda gani?
Kwa siku ya tatu yake walikuwa wanaonekana onekana tu, kwa sababu hata kama siku ya mwisho ile kwa tutawaona, tulijaribu kwa sababu tulikuwa tunatoka kwa makundi, tunajitahidi ili kwenda kuwatafuta. Tulikuwa tunakwenda mpaka kwa Biti Amrani nusu, wengine wanamumunika Forodhani, kwa sababu kama kuna mtu mmoja alikuwa anatoka Forodhani anawafahamu Forodhani, walionekanwa. Lakini baada ya kuonekanwa tulikwenda tukaraundi kule, watu wengi walikwenda tukawaona. Tukaja tukaenda zetu Kugutani Mprizi, tukawakuta wanaume wawili wa kiume wanarudi pwani kuogelea. Wakasema tumekuta watoto wawili na ni hawa, kwa sababu tayari tulikuwa tushaonesha picha. Wakasema ni hawa hawa wanakoga wawili saa 7 mchana.
Mchana au usiku?
Kwa hiyo wale watoto tukasema hatukubali, itabidi lazima mtupeleke, kwa sababu hawa watoto tayari washapotea kimuujiza. Lakini baada ya hapo itabidi lazima tufuatane na nyinyi ili mpate mtukamatie, kwa sababu ikiwa kama ni kimuujiza zaidi sisi watakuwa watatukimbia, kwa sababu tuki hapo na awali tulikuwa wao sisi hawatuone, itakuwa labda itakuwa wao walikuwa wakituona, kwa sababu ndio walivyokuwa wametuambia walivyokuwa baada ya kurudi. Kwa hiyo wale watu tukawachukua mpaka pwani. Tulipofika pwani yale mazingira kwa walikuja kweli wale watoto, lakini sasa hatukuwaona ni wapi walipoendea. Sasa hapo ndo tulipokaa kitako tukawa tumevunjika moyo.
Sasa wakati waliondoka hapa nyumbani, kwanza waliondoka vipi? Waliondoka salama? Hawakuwa wamekazana na mtu yeyote labda kukwazana naye?
Hapana, waliondoka vizuri tu wenyewe kama kawaida. Waliondoka wakapewa pesa za chai, wakaambiwa hizi kanuni chai, mje mnywe chai. Mamake alikwenda zake kazini, akamwachia pesa ya chai vizuri tu. Sasa sijui kitu gani kilichokuwa kimwakumba, ikabidi wanasoma ikabidi kuwa wanasoma darasa la 6.
Na wanasoma.
Kwa hiyo kwa siku ile kawa ndo skuli masomo wakakosa, kwa sababu huyo mmoja alikuwa za kichuoni. Kama leo siku ya pili yake wakaambiwa chuoni wasende wapumzike, kwa sababu alikwenda kama kwenye kidua fulani. Sasa siku ya pili akakwenda, kwa hiyo ndio ikabidi kuwa ndo akapotea hapo, ikawa ndo mpaka skuli wakakosa kwenda.
Tumesikia kwamba pia kuna mazingira kwamba watoto sijui walikwenda kufanyiwa dua, vitu kama hivyo. Baada ya hapo naona kitu kama hicho ndio kilitoka. Kitu kama hicho, hili jambo lina ukweli gani na likoje, kama labda mnahisi linahusishwa pia na watoto kuondoka?
Kwa sababu kidogo lilitutatiza, kwa sababu walikwenda kidua na ni watu wa mtaani kichuoni. Kwa hiyo ni vibaya zaidi jirani yetu tu hapa katika hilo kundi lilokwenda chuoni, jirani yetu alikuwemo. Na yeye huyo jirani yetu alikuwemo ni mtoto mdogo tu, na yeye baada kuwepo katika hilo kundi hakurudia. Walirudi wanafunzi wote, yeye hakuonekana. Kwa hiyo na yeye katika hilo kundi na yeye alikwenda, ni mmoja alokwenda, mmoja alibakia nyumbani. Na yeye alikwenda, lakini kwa siku ile hakupotea, alirudi yule salama usalimini. Kwa siku ya pili yake tena ndo akaja mazingira hayo, na sisi tukawa wale watoto wawili Kimuujiza. Lakini kwa siku ile alikwenda mmoja na alirudi, lakini jirani yetu hapo ndo akafikwa na maafa ya mwanae hakurudi.
Kwa siku ambayo walienda kwenye.
Kwa siku hiyo walikuwa wamekwenda, yeye hakurudi yule jirani yetu. Lakini sisi wetu walirudi salama usalimini, kwa sababu hapo waliondoka wawili, walirudi vizuri tu, tukalala mpaka asubuhi tena ndio ikawakuta hayo yalowakuta.
Sawa, mlichukua hatua gani kuhakikisha kwamba watoto hawa munawapata sasa?
Hatua ya mwanzo kwanza tuliochukua kwanza kwenda kituoni, kwa sababu ni jambo la mbadala. Tulifanya mambo ya serikali kwanza. Tulikwenda kituoni pale tukaenda tukaripoti, lakini baada ya kwenda pale ile kesi kwa vile waliondokea Kwarara pale tuliambiwa kama hii kesi ya Kijitoupele. Kwa hiyo sisi tukadili na baba yake, tukampigia simu ili aende Kijitoupele ili aende akaripoti, kwa sababu pale tulitukisha kuambiwa haya mambo yapo hapa tushamshaleta, lakini ni vizuri zaidi mwende Kijitoupele kwa sababu waliondokea Kwarara. Kwa hiyo baba yake tulipompigia simu hakufanya ajizi, alikwenda kule na akaenda karipoti vizuri tu, lakini tukawa tuko huku na kituo cha Mwembe Madafu. Hata ukweli ulipodhihiri walipopatikana moja kwa moja mwisho tena tulienda kuripoti tu, kwa sababu ile taarifa ilikuwa ipo tayari tushaipeleka sisi.
Okay, sasa nyinyi mlivyokutana na hawa watoto walipatikana na kituo cha polisi au mliwapata nyinyi?
Sisi watoto tuliwapata kimuujiza tu, walikutanwa kama kwenye sehemu tu wamejibanza pembeni kama mida ya saa 3 wanakula tu mshikaki. Walikutikana tu ni maeneo ya Mzizima.
Maeneo gani?
Walibanwa pembeni hivi wamekaa hivi wanasinzia sinzia huku wanakula. Hapo tena ndo walipokamatwa, kwa sababu ule msako ulikuwa ni mkubwa na tulikuwa tunatawanyika.
Sasa aliyewashika ni nani alikuwa?
Ni kaka zao ndo waliwashika pamoja na majirani, walikimbizana mabio katika kwenda
Kwa walikuwa wanawafukuza.
yani katika walikuwa wanakwenda kwa kuvizia vizia ili tupate tuwakamate, kwa sababu walikuwa ni kama mfu, wakionekana hivi mara huwaoni, wakionekana hivi mara wanakuwa huwaoni. Na vibaya zaidi tulikuwa hatuoni ni sisi tu, kwa sababu watu walikuwa kiwaona. Sasa kidogo tulipata na mshtuko kwa hilo.
Okay, sawa. Sasa baada ya nyinyi kuonana nao, mlikaa nao chini na mkagundua nini kutoka kwao?
Tulipokutana nao tuligundua kwa ilikuwa si akili yao, kwa sababu kitazama kwa mbali si rahisi watoto kupotea, kwa sababu hili ni eneo lao na wamekaa sehemu nyingi mbali mbali, kwa sababu kimazingira sasa kwa hawakupotea, kwa sababu hawakuondoka kwenda sehemu za mbali, isipokuwa tunavyohisi mimi kwa imani ni kama ni miujiza tu iliwakuta watoto wale basi. Lakini sio kwa sababu ya kuwa ndo tukaleta moja kwa moja kwa walipotea. Hawakupotea kwa sababu kama ingekuwa wamepotea ungekutikana sehemu za mbali, lakini walikuwa wako karibu na eneo lao, lakini kufika hapa walikuwa wafiki kutokana kwa walichokiona wenyewe. Walisema kama hawaoni nyumba wanaona bahari kama na misitu situ tu nini tena, ndio ikabidi kwa ndio hivyo tulivyouliza katudadisi.
Sawa, kwa imani zenu sasa nyinyi mlifanya nini? Mliwasomea, mliwapeleka labda kwa popote pale ili kama labda wana mawengi yote wakae sawa?
Imani zetu zaidi kwa Kiislamu tulianza kufanya dua kisomo, kwa sababu wale watoto walikuja katika mazingira si mazuri. Ukiwaangalia tu walikuwa si watu hadhiri tofauti walivyoondoka. Kwa hiyo sisi jambo la mwanzo kwanza tukamjua Mungu kwanza, kwa sababu ni kila kitu. Kwa hiyo sisi tukaanza kuweka dua kubwa wenyewe chuoni, tukaenda tukasema na kule kule chuoni kwao walimu wakatunga mkono. Walivyotunga mkono ikabidi kule kikafanyika kisomo kikubwa, na hapa nyumbani mzee wetu na sisi Mwenyezi Mungu amjalia naye dua anaiweza, tukafanya dua kubwa wenyewe na masadaka. Hicho ndio kilichofuatia baada ya kuonekana watoto.
Kingine ambacho walichoeleza au ni hayo tu kwamba wao kikubwa walichokuwa wanachokuja walikuwa wanaona ni hivyo tu, walikuwa wanajitambua kama wanazunguka au vipi, au hawakuwa wanajitambua.
Walikuwa hawajitambui kama wanazunguka, isipokuwa tu wao ilikuwa king'ang'anizi chao ni kuja zao ndani mwao. Lakini sasa kutokana kwa ile mazingira yao yaliyowakuta ya kidunia, walikuwa ndani hawaioni. Walikuwa wakisumbuka kwa kweli, walisumbuka, walihangaika, sababu walikuwa wanamtaka ndani, kwa sababu walikuwa wanakuja na watu walikuwa wanawaona, majirani wapo, waliwaona watoto wadogo, nimemwona hapo, nimemwona hapo. Lakini sasa tukitoka sisi mfano kama hiyo kutaka kuwafukuzia, tukaenda ndo hawapo. Na ni mara nyingi sana wanakuwa ndo kama hivyo. Muda kwa mara kwa mara walikuwa wanakuja, lakini sisi hatukubahatika kuwaona watu wa humu ndani. Walikuwa wanaonekana kwa sehemu za nje tu, lakini sisi hatukubahatika kuwaona.
Na cha mwanzo baada ya kufika nyumbani walifanya nini? Walikula, walioga, walifanya nini cha
Cha mwanzo alipofika hapa nyumbani kwanza tuliwakogesha. Tuliwavua nguo wenyewe, tukawakogesha wenyewe. Tulipomaliza kuwakogesha tena tukawapa chakula. Tulipowapa chakula tena usiku ule ule tena tukasema hatuwezi kulala, lazima tuanze kwenda kwenye dua. Tukaanza kwenda usiku huo tukafanya dua kwanza.
usiku huo? Muda gani huo?
Muda wa saa 4 tena huo. Usiku.
Okay, tunafahamu kwamba hapa mtaani kunakuwa kuna serikali ambao serikali hiyo inakuwa ni sheha.
Ndio.
Baada ya kumpata mtoto huyu mlikwenda kumjulisha sheha, na kabla ya hapo pia mliwahi kuwasiliana na sheha ama mwenyekiti wa mtaa hapa?
Baada ya hapo tena alitoka dada yangu mmoja akaenda kwa sheha. Alipokwenda kwa sheha kwanza, mara ya kwanza alikuwa hayupo. Mara ya pili tena alipoonana naye hakuwa na maneno ya kuzungumza.
Sawa, okay, labda wito wako ni nini sasa kwa wamama kama wewe ambao wana watoto kama wale, juu ya hichi ambacho kilichotokea, ungependa kuambia nini?
Mimi kama mimi, kwa mwenye watoto kama mimi, tukae na watoto wetu vizuri, tuwachunge chunge hivi wakitoka. Binadamu mtu unamfuatilia mtoto kama vile anakwenda skuli, kwa sababu sasa hivi dunia yetu kidogo imebadilika. Kwa sababu unaweza kumtoa mtoto anakwenda zake skuli, baadaye akafiki skuli tena ukaja ukaletwa mambo mengi sasa hivi. Kwa hiyo tuwe karibu na watoto, tuwadadis, tuwe tuna kila wakati tunawafuatilia, kwa sababu dunia yetu sasa hivi kidogo iko vibaya. Kwa hiyo nawaomba wanawake wenzangu, kila tukikaa katika ulezi wetu tuwe makini na watoto ili tupate tujue undani wao, tuwadadis, tujue nini tunavyokwenda na msimamo wa watoto wetu.
Tokeo lazima tunabidi tufike lilipotokea tokeo na kuwasikiliza wenyewe wazazi vipi lilipotokea, ilikuwaje hawa watoto hata wakapotea. Matokeo kama haya yanapotokea, kuwe na ushirikiano wa kuwasaidia watu kutafuta, kwa sababu hujui nani linamtokea.
Sawa sawa.
Na watoto ndo kama hivyo unawajua, wanatembea wana nyumbani na watoto si wadogo, wanakwenda skuli, wakirudi nini.
Sawa sawa, sawa sawa, shukran sana. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said Tizerena na ripoti kutokea Zanzibar.